Wananyonya vizuri.
Na tusonge mbele mtazamaji, ambapo zaidi ya wakazi 2000 kutoka maeneo ya mitaa ya Kangemi, Kawangware na mitaa mingine ya mabanda hapa Nairobi wamepokezwa misaada mbalimbali kutoka kwa hisani. Wenyeji hao walipokea bidhaa mbalimbali kama vile vyakula na mablanketi pamoja pia na bidhaa nyingine za matumizi kutoka kwa shirika moja lisilo la kiserikali la Anada Maga. Wakizungumza wakati wa ugavi wa misaada hiyo, washikadau hao wameomba pia Wakenya kuendelea kujitokeza kusaidia wenzao ambao hawajabahatika katika jamii, huku akitoa wito kwa serikali kutoa vyakula vya misaada kwa Wakenya.
This area is surrounded by the slums, and in slums, most of the people, they are not able to meet the minimum requirements of life, especially food. So at the end of week or at the end of month, they look around where they can get food. And the government of Kenya should make policy so that everybody minimum requirements of life, especially food, is guaranteed.
Nimepata mtoto, nimekuwa na changamoto kubwa sana kwa sababu maji ilichukua vitu zote tukabaki bure, lakini usaidizi hapa imetusaidia mpaka nimefikisha na mtoto vile alivyo hivi. Nimekuwa tu mtu akuja kuchukua kila wakati hapa, hiyo ndio chakula natumikia, nilikuwa sina chochote. Juu mimi ndio nimekuwa tu na huyu mtoto, sikuwa na baba yake, na tumekaa tu kukuja tu hapa tunapata lunch, tunapata hii mboga, unga, ndio inatusaidia kwa maisha yetu.
And we are donating the early morning breakfast with some blankets for the winter. And I think we truly believe that it's important to give back after being blessed by God.
Kanisa la Kianglikana la